Wa dunia wa mita 800 katika michezo ya dunia kule Doha, Qatar mwaka 1900, mwaka 2019, 2019 kule Doha, Qatar. Huyo mwanariadha kutoka Uganda aliwashangaza wengi na kuleta nishani ya dhahabu na yuko nafasi ya pili sasa. Huku mbele anaongoza ni huyu Sylvia Chesebe ambaye alituletea nishani katika wale Masters, katika mashindano ya Masters aliweza kuleta nishani. Haya, Sylvia Chesebe anaongoza nafasi ya pili, bingwa wa dunia 2019 kule Qatar Doha, ambaye anaitwa Nakaayi Halima kutoka Uganda. Haya, kipindi cha lala salama, sekunde 59, wamepita mzunguko na sekunde 59. Huyu mwanariadha kutoka Uganda ameniambia yuko tayari kwa timu ya Kenya na timu ya Uganda ambaye anaenda kwa michezo ya ulimwengu ya World Indoor Games. Yuko mbele sasa huyu mwanariadha Nakaayi Halima kutoka Uganda anaongoza. Huku nyuma Wakenya wanakodolea macho, sijui mambo yatakuwa vipi sasa. Kumbuka hii ni mchujo, kesho itakuwa ni fainali. Haya, mita 200 sasa wanakuja sasa, mita 200, mita 180. Mganda amekataa kunywa debe. Huyu ni former world champion mwanariadha huyu Nakaayi Halima kutoka Uganda. Pigeni makofi wa Kenya, tuonyeshe ukarimu wetu. Huyu mwanariadha kukubali hata kukimbia, amekuja hapa weekend meeting yetu na kufanya mashindano yetu kuonekana ni ya international event. Huyu anamaliza dakika 2 sekunde 2.53.
Bila shaka tunamkaribisha hapa Kenya. Maanake Kenya ama jamhuri letu la Kenya tuko na ukarimu uliopita hata maelezo. Basi nimkabidhi huyu mtangazaji mwenza Paul Kipkemoi.
Once again, thank you, Steve Mwaniki, asante. Let's appreciate these runners as we move to the next heat of the women's 800 meters. That lady there, Halima, she won the World Athletics Championships in 2019, Doha, Qatar.